Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, kama kawaida yetu tukuletea vipindi mbalimbali vya kijamii na vya kidini. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu tumetembelewa na kina mama wawili, ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wamependwa sana tunavyoendesha vipindi, wamejitoa, wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo wamekuja kusema, na hii ndio niseme Watanzania wengi tumekuwa na tabia ya mtu anaposimamia ukweli au kusimamia taifa sio chama, anaonekana ni chawa. Ni maneno ya kihuni ambayo hayana mantiki. Lakini kabla sijaanza ni wasalimu, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Na Mungu Mwenyezi Mungu atuongoze katika kipindi cha kheri na kilete kheri katika umma. Ndugu zangu, tumekuwa tukizungumzia kuhusu maandamano, tumekuwa tukizungumzia kuhusu kupiga kura, ambayo kura ni haki ya kila Mtanzania, lakini halazimishwi mtu. Sasa lakini kama halazimishwi mtu, tujue kwamba siku ya uchaguzi ni kosa la jinai kwenda kuzuia uchaguzi watu wasipige kura. Hilo ni kosa. La pili, usitumie nafasi hii ya uhuru kujaribu kujizuia maoni yako au shida yako ya kwenda kupiga kura. Tumia demokrasia hii ya kumchagua mtu unayemtaka. Sasa hao kina mama wamekuja, mimi ni wasifu sana kina mama, nyie ni wazalendo kweli, ni wasifu sana sana. Ni wachache wanawake wenye mtazamo kama wewe. Na jifunzeni sasa kwa kina mama ili mjue kwamba wako Watanzania wazalendo. Kwa Chadema sio sababu. Kuna watu wako Chadema lakini moyo wao ni kwenye taifa. Na kuna watu wako Chadema moyo wao ni kuuza nchi. Sasa hawa moyo wao ni kwa ajili ya taifa. Mama, nikusalimu kwanza, habari ya kwako?
Salama, si wewe?
Nashukuru Mungu. Sitaki utaje jina lako na umejihifadhi hivi kwa sababu ya usalama wako.
Ni kweli.
Jamani, hao kina mama wameziba sura zao kwa sababu ya usalama wao. Tunajua madhara ya hao wenzetu. Mama, nikushukuru. Kwa nini umeamua kuja leo? Unataka useme nini? Utuhamasishe kupiga kura na wewe ni Chadema. Tuanze na wewe mama. Usitaje jina, jieleze tu ni mwanachama wa chama cha gani, alafu tuendelee.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Ndio, sauti kidogo.
Mimi ni mwanachama wa Chadema, ndugu zangu kama mnavyoniona hapa.
Ndio.
Mwanachama wa Chadema sio kama nimeingia juzi au jana. Mimi ni mwanachama mkongwe wa chama cha Chadema. Lakini kilichonileta hapa kwa sababu mambo mengi yanayovuma kuhusu masuala ya uchaguzi, tuandamane, tusiende kupiga kura, tusifanye nini. Yaani kupiga kura kwanza ni haki yetu ya kimsingi.
Ya kimsingi.
Tunamchagua mtu ambaye tunamtaka na tunamhitaji. Sasa leo tukisema tuandamane, ndio tunakuwa tumefanya nini? Sawa sawa tutakuja kujiuzuru sisi pamoja na watoto wetu pamoja na ndugu zetu. Kwa nini kitokee kitu kama hicho? Sisi tuombe Mwenyezi Mungu atuweke mpaka hiyo siku ikifika twende tukapige kura kwa sababu ni haki yetu. Alafu haya sio mambo ya chama, masuala ya chama yameshapita.
Ya kupiga kura sio mambo ya chama.
Sasa hivi ya kupiga kura sio mambo ya chama.
Tunamchagua kiongozi wa taifa, sio wa chama.
Tunamchagua kiongozi wa taifa ambaye anayeonekana, anaelewa, ambaye anajua jinsi gani ya kutuhendo wanachama wake au ndugu zake au watoto zake. Sasa leo hii tukisema kwamba tususe, tunamsusia nani? Na kwa nini kwanza ifikie huko? Ndugu zangu, mimi ni kweli Chadema, tena ni Chadema sa kabisa kabisa kabisa, mpaka familia yangu wananifahamu tena wananijua vizuri sana kabisa.
Wewe ni Chadema kindakindaki. Na uko tayari kufia chama.
Na ndio maana nimekuja hapa, sijaja na kadi, sijaja na kitu chochote, kwa sababu mimi najua mimi ni Chadema na kura nitaenda kupiga.
Lakini kura utaenda kupiga.
Namuomba Mwenyezi Mungu tu anifikishe tarehe 29 mwezi wa 10 inshallah, na nina imani Mwenyezi Mungu atanifikisha.
Kwa nini umeamua kwenda kupiga kura wakati msimamo wa chama chako no reform no election? Wewe kwa nini umeamua utoke kupiga kura na unawashawishi watu wakachagua?
Asante, nashukuru. Nimeamua kwenda kupiga kura kwa sababu naona hii ni haki yangu au ni haki yetu sisi kwenda kupiga kura.
Ni haki yako au haki yetu?
Ni haki yetu, yani ni haki yangu na ni haki yetu pia kwenda kupiga kura.
Kwa sababu Chadema kusimamisha mgombea.
Hajasimamisha mgombea, siwezi kuacha kwenda kupiga kura kwa sababu chama changu nimejiandikisha hivyo, yani nimejiandikisha kwenye daftari la kudumu na jina langu lipo.
Kwa hiyo huwezi kuacha kwenda kupiga kura. Na ulijiandikisha kwenye daftari la kudumu.
Sema ni vile kwa sababu nikataza nisitaje jina langu, siwezi kulitaja.
Usitaje, usitaje.
Siwezi kulitaja, lakini jina langu lipo kwenye daftari la kudumu na nitakwenda kupiga kura.
Mama, jambo gani limekufurahisha mpaka umeamua kuungana na Watanzania kushawishi Watanzania au kuambia ukweli Namna gani ya kujiandaa kwenda kupiga kura wakati wewe ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwanza naanza kusema tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike sote tukapige kura, na tunahitaji wote sisi tukapige kura kwa sababu ni haki yetu.
Ndio. Sauti kidogo.
Kupiga kura ni haki yetu.
Ndio.
Na jambo lilonishawishi mpaka tupige kura mpaka dakika hii, sisi tunachojivunia Tanzania ni amani. Tanzania ina amani na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tarehe 29 siku ifike hiyo tupige kura. Mimi ni Chadema, lakini nimesema lazima nitoke nipige kura. Na mimi ni Chadema na ni Chadema kweli. Yaani mimi ndugu zangu ndio tunasema kama alivyosema mwenzangu hapa, tunajulikana kabisa kama sisi ni Chadema. Lakini tunataka tukapige kura ili tupate haki yetu. Kwa sababu tukisema tuandamane hakuna faida yoyote.
Au hata ukisema ulale chumbani usiende kumchagua kiongozi hamna faida, kwa sababu hauna mgombea,
Hata nikisema chumbani nilale siende kuchagua kiongozi pia hamna faida yoyote. Kwa sababu sina mgombea. Kwa hiyo mgombea aliyokuwepo sisi ndio tutafanya nini?
mtamchagua.
Tutamchagua.
Kwa hiyo hata Samia utamchagua kama Chadema, kwa sababu ni Mtanzania mwenzio.
Hata Samia nitamchagua. Kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu.
Hilo neno dada umelisema ni neno la maana kwamba hata Samia, kwa sababu
Ni Mtanzania mwenzetu namchagua. Ni Mtanzania mwenzetu.
Mwenzetu.
kwa unawaambiaje wale wafuasi wa Chadema, ACT, NCCR, CUF, CCM, kula zao unawashauri? Hatusemi kwa kufurahisha watu. Hapa tuko serious.
Ndiyo.
Na hii ni kazi ya hatari tunaifanya jamani. Unawaambiaje Watanzania
Watanzania nawaambia wakamchague Mama Samia, kwa sababu sisi hatuna mgombea kwenye chama chetu.
wakamchague nani? Mama Samia.
Kwa hiyo sisi tunachokiomba ni kwenda kumchagua Mama Samia.
Kwa nini umempenda Mama Samia? Labda kwa sababu ni mwanamke mwenzio, au kwa sababu ya Utanzania, au kwa sababu ya uzalendo, au kwa uwezo aliofanya miaka mitano iliyopita?
Ni mwanamke mwenzangu, kwa uwezo aliofanya. Mama kama mama kasimama, na tuna imani Mwenyezi Mungu atamjalia atasimama tena. Hatuna sababu ya kurudi nyuma, hapa ni kubakia ni kusonga mbele. Tufanye uchaguzi, tumchague mama kwa sababu hana baya alilofanya. Sio tusiongee kwa sababu ya chama.
Hana baba.
Chama kitabaki kuwa chama chake na chama changu kitabaki kuwa chama changu.
Okay.
Lakini tutamchagua kutokana na aliyoyafanya.
Ni mema yake aliyofanya.
Ni mema mengi aliyoyafanya na anaendelea kuwepo, vitu vingi kavifanya na nina imani atavifanya kwa sababu mwanamke kasimama. Sisi tunashukuru mwanamke kasimama na katuwakilisha. Hatuna sababu ya kurudi tena nyuma. Twende mbele tuangalie nini anachokifanya na tumuunge mkono. Mtu akifanya zuri unamsifia, akifanya baya tungesema.
Unamsema. Nafurahi sana mama zangu, mnanifariji kidogo, mnanitia, yani mmenitia moyo sana. Mmenitia moyo. Kwa maana nzima dada, wewe katika familia yako pale ni wangapi mko Chadema?
Be. Katika familia yangu pale Chadema nayo ni tuko kama wawili au watatu.
Wawili watatu. Ina maana wewe, mumeo, wote Chadema.
Lakini walo mimi, mume wangu kindaki ndaki na mtoto wangu mmoja, kwa sababu mimi ni mama wa familia ya watoto watatu.
Kindaki ndaki hao. Okay. Hao wawili hawataki siasa au?
Hawataki, hawa wako CCM, sijui nawaambia nini, sijui nawaambia nini umomo, na ndugu zangu pia
Nyumba moja hiyo CCM, Chadema humo. Wengine CCM, wengine Chadema. Lakini mimi nafikiri mama yangu, mambo ya kisiasa haya watu wanachukulia kama vita.
tunaenda
Siasa kila mmoja anachagua anachotaka. Nyumba moja inaweza kuwa huyu Yanga, huyu CCM, huyu Azam.
anachokitaka hivyo hivyo, mwingine kwa Yanga, mwingine Simba,
Nyumba moja inaweza kuwa huyu Mkristo, huyu Muislamu, huyu mpagani. Nyumba hiyo hiyo.
hivyo.
Lakini wote ni Watanzania. Au sio jamani?
Ni kweli sisi wote ni Watanzania, na ndio maana nikasema namuomba Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na familia yangu na ndugu zangu ambao waliokuwepo Chadema na waliokuwepo CCM, waliokuwepo CUF, naomba Mwenyezi Mungu akituweka hai twende tukamsapoti mama. Mama ameweza, mama ametuwezesha. Kila siku mimi nasema mama kiukweli ametusimamia. Ametusimamia, tunajidai. Sisi ambao tulikuwa tuna biashara ndogo ndogo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Hata hajatunyanyapaa, hajatuacha. Sawa, tunapata vibia nini vimkopo vidogo vidogo, lakini najua mama ndo anafanya yale mambo. Mama ndo anafanya yale mambo.
Na wao mkienda kukopa mikopo ya mama, watu wanajua kwamba ni Chadema, lakini mnapewa tu hao.
Tunapewa.
Ana ubaguzi mama.
Hana ubaguzi mama.
Kweli?
Ana ubaguzi.
Hana ubaguzi.
Watu wanajua nini Chadema lakini mnapewa.
Ana ubaguzi.
Anatugaia.
Tunapewa na tunapata tu, yaani hana uchaguzi, yani hana ubaguzi kusema kwamba hawa wasipewe, hawa wapewe. Mama amesema yeye wote wananchi wake. Na sisi kweli tunakiri yeye rais wetu. Kwa hiyo hana ubaguzi, hawezi kuleta kitu aseme Chadema wasipewe, CCM wapewe. Sijai kusikia. Sijai kusikia. Sijai kusikia hicho kitu.
Na haya
Kama kupewa tunapewa wote na wote, yani hana uchaguzi wa kusema chama hiki hiki chama hiki, ubaguzi huo hana.
Asa.
Sisi Chadema lakini tunamchagua kwa sababu tunamchagua kwa aliyafanya.
Eseme kwa kweli.
Mtu akifanya kitu kizuri unamsifia.
Unamsifia. Na haya mavazi tuliovaa sio kwa sababu tumekuja hapa ofisini kwako tumevaa. Sisi haya mavazi tunayavaa hata tukiwa uraiani. Na hivyo hivyo tunapewa mikopo.
Kwa mmeshinda hivi na mavazi yenu ya Chadema uraiani.
Hivyo hivyo tunapewa hivi hivi tumeshinda na mavazi yetu.
Hivi hivi tumeshinda nayo.
Tunashinda, mbona wanatujua? Wanatujua vizuri tu.
Kwamba hawa ni waluwalu wa Chadema.
Wanatujua. Na Chadema wapi iwe inanilie? Tusende. Sio kweli. Tutapanda hata kwenye mabodaboda.
Kwa hata Lissu wanawajua.
Wanatujua.
Vizuri sana, vizuri sana. Yaani hata kwenye kabisa.
Kwa hiyo tukitaja majina yenu hapa Lissu anawajua.
Anatutambua.
Heche anawajua.
Kabisa. Wote
Anatujua.
Lema anawajua.
wanatujua vizuri. Vizuri sana.
Anatujua vizuri tu.
Vikao vyote vya Lombaye vya Chadema mnaingia.
Tupo.
Tunaingia, tupo.
Sisi Chadema sasa.
Tunaingia. Hata mabodaboda tunapanda na kujiburuza tumo kokote wanapokwenda.
No. Aise, ongeleni sana mama zangu.
Asante.
Ongeleni sana, tunataka kina mama kama nyinyi. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu ya Mabapa TV, hawa ni kina mama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Labda nimalize tu, muda wetu unakimbia, nimalize kusema Watanzania, mimi ninavyoijua Tanzania, siasa za maandamano za vurugu hatuna. Mimi najua hilo mama zangu, na ndio maana mnaona hao kina mama wameanza kushtuka. Siasa zetu ni za maneno, sio za vurugu. Ila kuna kakundi kadogo kanakoshawishiwa kusapotiwa na wazungu. Na mimi nimeambiwa kwamba nyinyi mnapewa sijui, lakini kwa sitaki kwenda. Tunasikia kwamba kuna wazungu wanawasapoti, mnapata mahela baadhi, sio lakini sio wote, nyinyi wengine wa chini kunawezekana mjui. Sasa tusiwe na siasa hizo. Kuna watu wanataka waige siasa za Kenya, Gen Z wa Kenya. Wengine wanataka waige siasa sijui za wapi, siasa za wapi. Ndugu zangu, ni Tanzania, ukiiga siasa hizo utabaki peke yako. Kama ni mwanao atakufa kwenye maandamano, mtoto atakufa, mkeo atakufa, watu watasepa, wataendelea na maisha yao. Ndio kilichowaleta wakina mama. Hawa ni wanawake. Rais wote ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Inshallah na sisi tunamuombea, amina rabbil alamin.
Inshallah sisi tunamuombea.
Mimi nakuamini ni kina mama.
Sawa inshallah. Na sisi tunalala kila
Saa 4 tu, saa 5 tu watu wameshachinja, wanachuna, wanasubiri kitoweo kula.
kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale watu wanajidanganya maandamano, amini mimi hamna maandamano. Hamna maandamano yoyote. Mtanzania hakuzaliwa katika misingi mibovu ya maandamano.
Kweli.
Labda vurugu vurugu tu zinaweza kutoka, lakini hata hivyo sidhani.
Hakuna.
Haziwezi kutokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Watu wameshakuwa staarabu.
Watu washastaarabika.
Au sio mamangu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hautakuwa na hicho kitu. Kwa sababu
Na kitu ambacho kinachofanyika sio kitu cha kuwazuru watu. Ni kitu ambacho kinachofahamika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nina imani atalisimamia hili swala inshallah.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu atalisimamia, zoezi letu litakwenda kama linavyotakiwa.
Amina, amina. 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 Ndugu yangu mtazamaji, wasikiliza wakina mama, kila mmoja amezaliwa na mama, na hawa ni kina mama, wana uchungu wa mtoto. Uchungu wa mwana anaijua mzazi, na hawa ndio wazazi. Wanataka tukaliokoe taifa, tulibebe taifa. Ukisikia uzalendo ndio huu. Uzalendo sio kujifanya fanya tu huko kuingia, uzalendo ndio huu. Una sacrifice. Na mimi niseme chaneli yetu imejikita kwenye uzalendo. Nazungumza leo wazi. Na watu wengi wanafikiri sisi ni matajiri, tuna mapesa na wallahi sisi ni maskini, tunajitolea. Na wengine wanafikiri labda tumenunuliwa, sijui Samia jamani, hebu njoo ufanye utafiti akaunti zetu. Akaunti yangu mimi naweza nikakutajia muda wote. Njoo angalia nyumba ninayokaa kimaskini. Mimi ni maskini tu, ni maskini. Na tujitahidi wa Tanzania wenzangu kujifunza uzalendo. Si kila jambo unataka kulifanya mpaka upewe hela. Na hii kitu ipo sana kwenye hivi vyama vya siasa, dada zangu, kwamba mtu anataka kila kitu anachotaka kukifanya kwa ajili ya nchi apewe hela.
Kweli.
kweli
Ukimwambia anakuambia mbona kina Samia na magari mazuri, kila ni viongozi.
wale ni viongozi kweli.
Hata nyinyi kwenye chama chenu gari analopanda Tundu Lissu wewe upandi.
Kweli.
Pamoja kuwa na viongozi, lakini pia kuna kazi wanaoifanya
Wanaifanya kujenga vyama ya kusimamia nchi.
sana.
Sasa mimi nitajilinganisha sawa na Tundu Lissu au na Samia?
Hauwezi.
Hapana, hapana.
Sasa hii ndio mama zangu nikwambieni, tumekuwa na mfumo mmoja mbaya sana wa Tanzania. Yaani mbaya mno. Hatutaki kujituma kwa sababu ya nchi. Yaani kila kitu mtu anataka afanye apewe maokoto. Itafikia sasa tunakokwenda hata kuingia kanisani na msikitini, tutasema tupeni hela kwanza ndio tusali.
Kweli.
Kweli.
Huko tunakokwenda wallahi tutafikia namna hiyo.
Inshallah Mwenyezi Mungu asitupoteze.
Amina, amina.
Ataliepusha hilo.
Kwa kweli tubadilike wa Tanzania, hili taifa ni letu wote. Na haya mambo ya kuchunganyishwa na wazungu, tuachane na wazungu. Mtu mmoja kanipigia osha, unaweza mimi wewe ukiniua mimi unanipeleka peponi, ukiniacha nitasema, ukinifunga jela nitahubiria wafungwa waache uovu na mahabusu. Yaani huo ndio msimamo wangu. Sasa usichukue mzigo wa dhambi kuja kutudhuru sisi hapa watu watatu. Utakuwa mbeba dhambi ambayo hutoisahau hata ukilala na mkeo na watoto. Wallahi dhambi itakutafuna tu. Laana itakushika. Sisi hatuna chochote. Hawa kina mama Na kwa pia kwa ajili ya Mungu wamekuja wamepanda daladara. Daradara. Wamefika hapo wamechukua bodaboda mpaka hapa. Wametoa hela yao ya kuuza mandazi na chapati. Hiyo pesa wangewapa watoto wao kwenda nayo shule, lakini wao wameitoa ili waje waseme. Hivi bado huwezi kuona wakina mama kwamba ni watu wenye msimamo? Ni kina mama wanaofaa? Ni kina mama wanaotakiwa kusifiwa. Angalau hata kumsifu tu kwa sauti tu bwana. Ongeleni kina mama, hebu simameni niwaone. Ongeleni, yani kumsifu tu mtu. Anapata hata ile good welcome, anapata ule ubaridi, anapata pause ndani ya moyo. Msifu tu mama wa Chadema, ongela. Ngo hiyo tusimame, tunakwenda ngo ya pili. Nimesikitika na nimeshangaa sana leo nimeona kwenye mitandao ya kijamii mtoto anaitwa mtoto wa Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa matamko machafu. Kama kweli ni yeye, basi huyu mtoto amuombe Mwenyezi Mungu msamaha na waombe wa Tanzania. Usitumie jina la Mwalimu Nyerere kuharibu nchi. Nyerere amezikwa na wana CCM na viongozi wa serikali walioundwa na CCM akiwemo na Samia. Nyerere ana heshima ya kimataifa na kitaifa. Nyerere ni baba yetu wa taifa, ni muasisi wa hii nchi. Wewe kijana wake, sijui anasema ulikuwa ni captain, sasa sijui ni kweli ulipass out vizuri jeshini, kwa sababu captain ni kiongozi. Unapofikia cheo cha captain, nyota zile tatu unawekewa na rais, hujipi wewe. Na kwa mujibu wa kijeshi, nyota moja unapopewa kuwa luteni usu, ina maana ni nyota ya uongozi, yani ni mtu uliyeiva, una busara, ni mtu mwenye nidhamu uliokamilika. Na ndio maana nyota yoyote ya askari yoyote upewi na mtu, unapewa na rais. Sasa wewe unasimama unamkomandi rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais anayejulikana dunia kwamba rais wa nchini Samia Suluhu Hassan, unasema asifike Butiama. Wewe ni nani pale Tarime mkoa wa Mara? Mkoa wa Mara wewe ni nani? Familia ya Mwalimu inaangaliwa na serikali kwa heshima ya Rais Julius Kambarage. Wewe unasema Rais Samia asifike huko eti kwa sababu sijui ameifanya Chadema isifanye kampeni. Ndio wao wamekuja kusema wakina mama. Jamani, rais hakuziwia Chadema isifanye kampeni. Alafu wewe ni CCM, au maneno wangesema Chadema wenye chama chao. Hata kama ni pesa unapewa, mbona ungeenda kumwomba hata Samia pesa angekupa? Pesa ngapi anawezesha watoto wa marais Samia? Umekosea sana kaka yangu, mimi nakuheshimu sana. Nakuita kama kaka au baba yangu, kaka yangu. Wahi kuomba radhi, umekosea. Rais achezewi namna yote, kama ni pesa unapewa, si ya kumfanyia hivyo rais. Unakosea sana, unakosea sana. Rais ni taasisi kubwa yenye miguu, yenye nguvu. Rais ni chombo kizito chenye uwezo. Unakosea sana. Ndugu zangu wa Tanzania, tusimameni kwenye uzalendo. Uzalendo ndio chombo muhimu. Hivi vyama tumeletewa na wazungu, tuje tuuane. Msifikiri tumeletewa na wacha Mungu. Wazungu ndio wametuletea hivi vyama, tuje tuuane. Simameni na muwe makini. Kuweni makini sana na hizi siasa za vyama vingi. Mtoto wa mwalimu unanajisi familia ya Nyerere. Unamwambia Rais Samia asifike Musoma mkoa wa Mara. Ili tendo mimi yani najiuliza mara mbili mbili, huyu kweli kweli huyu ni mtoto wa Nyerere au anazuga? Hebu tuwekee kidogo picha yake hapo muone, mwekee sauti yetu. Tuweke.
Mtoto wa rais wa kwanza wa taifa la Tanzania Kambarage Nyerere, ambaye ni mtoto wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amezungumza hii leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi, huku akitoa kauli nzito kuelekea maadhimisho ya miaka kadhaa tangu kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitoweka mnamo Oktoba 14 mwaka 1999. Msikiliza hapa akizungumza.
Kesi ya Chadema itasikilizwa tarehe 30 Oktoba. Kwa maana hiyo siku moja baada ya uchaguzi. Kwa uamuzi huo, kwa huo uamuzi ni kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi.
Sasa sijui wananchi wana mawazo gani kuhusu swala kama hili, sijui wananchi watakuwa na mawazo gani, lakini mimi hapa nimeshaamua. Mimi nasema yeye Rais Samia kama anasema Chadema wasishiriki kwenye uchaguzi, Rais Samia asije hapa Butiama kuzuru kaburi la Mwalimu Nyerere, asije, kwa sababu uamuzi kama huo unapingana na kila kitu Mwalimu Nyerere alichokuwa anasimamia.
Tayari nafikiri mmemwona mtoto mwenyewe ndio huyu. Alafu kisha kwa mtu mzima, kwa umri wako wewe nitegemea wewe nyumbani unacheza na mama, unacheza na wajukuu, una huko nyumbani na mzee mwenzio, umeshiba maziwa ya ng'ombe, unaangalia mashamba kule vijijini, una gari yako ya kukatia majani ya ng'ombe pick up. Leo wewe kwa umri wako watu wangekuwa wanakuja kuchukua busara kwako kama za mwalimu, wewe ndio unasimama unasema maneno hayo. Kama kweli ni wewe ndiye umesema, umefanya kosa kubwa sana. La pili, jambo la pili, jana niliulizwa, watu wengi leo wamenipigia simu kutoka Omani na Dubai kuhusu mafuta haya. Labda niwaeleze tena, mafuta haya ni tini wa zaituni. Mafuta haya tunapoyatangaza, hatutangazi kama biashara, tunatangaza kama tiba. Naomba mnielewe. Mafuta haya kwanza Mwenyezi Mungu ameyabariki ndani ya Qur'an. Katika surati Nuru, ni nuru juu ya nuru. Jambo la pili, mafuta haya Mwenyezi Mungu ameyabariki katika Qur'ani surati Tini, wa tini wa zaituni ndio haya. Zeti hii inatoka Palestina. Mafuta haya yapo mengi sana humu madukani, lakini hayo yaliyoko hapa yanatoka Italy. Unaona mwana, ndio hayo yanayokuja huku. Hayo ni yale daraja la 4 makapi. Hii ndio zeti original ambayo inaweza kumsaidia mtu mwenye maradhi ya kishirikina. Na jana niliweka clip kidogo kuonyesha watu uchawi huko na una madhara, na ukilogwa unalogeka tu. Lakini muombe Mwenyezi Mungu akujalie usifikiwe na kulogwa. Unaweza ukalogwa ukakufuru ukaenda kwenye ushirikina kabisa. Hakuna dereva wa maradhi wala mwanaume mbele ya njaa, hayupo. Ili naomba mlielewe. Hakuna mwanaume mbele ya njaa. Ili mlijue kidogo. Sasa mafuta haya yanawatibu watu wenye mashetani na watu waliologwa. Na watu wengi wanafikiri kukosa maisha ni mpango wa Mungu. Uongo, mpango wa shetani. Mungu akupanga sisi tudhalilike. Mungu kapanga tuoe wanawake tunaowataka. Mungu mzuri mzuri kwangu, we mbaya. Ndio hivyo, kuna mtu anataka mwanamke mnene, mwingine mwembamba, mwingine modo kabisa, mwingine mweusi, mwingine yani kila mmoja na choice yake. Sasa Mtume anatuambia tuoe wanawake wazuri. Ili mwanamke awe mzuri ni lazima uwe na pesa, we mwanaume. Naomba muelewe hili ndugu zangu. Sio mwanamke anaenda saluni kwa mwaka mara moja. Tusidanganye watu. Uislamu sio dini ya uchafu uchafu tu, hapana. Sasa mtu asije kukudanganya kwamba wewe maskini, huo mpango wa Mungu mwachie Mungu. Usikubali, mwambie mwachie Mungu wewe. Mimi sikati tamaa. Umaskini ni mpango wa kishetani. Na ndio maana Uislamu Mungu akatutaka tutoe zaka kuwapatia watu maskini. Ingekuwa ni mpango wa Mungu, basi Mungu asingesema tuwape zaka. Angesema waacheni tu maskini hivyo hivyo, ni mpango wangu, wataenda peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema upigeni vita sana umaskini. Kwani umaskini ukizidi kwa Muislamu, kafiri unanyemelea mlangoni. Hata imani ya dini inakutoka. Yaani ukiwa maskini sana, imani ya dini inakutoka. Mwezi wa Ramadhani unaweza kuwa unauza miogo michungu na hivi, lakini unawapa wallahi na umefunga. Maji mara moja tu inaiva. Nini umaskini? Huna sasa ufanye nini? Ukifikiria mwezi wa mwisho, kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, mke wako anataka baibui nzuri, anataka dela zuri, anataka kiatu kizuri, anataka cheni ya dhahabu nzuri, watoto wavae makanzu mazuri, wewe huna. Utakwenda Mwananyamala utauza miogo ya uongo, utahama utakuja Buguruni utauza miogo ya uongo, utaishi kwa uongo uongo tu. Nini umaskini? Siku moja niliwahi kumuona mtu ameokota hela msikitini tunasali, wallahi. Unaweza kuokota hela msikitini? Allahu akbar. Sami Allahu limani hamida, jamaa kaangusha akapita nayo. Allahu akbar, akatulia. Tulivyomaliza kusali nikamwambia shehe umechukua hela, akaniambia Mwaipopo, Mungu amekataza, anasema wala tajasasu. Wewe unachunguza chunguza, wewe ni unafiki. Ananiita mimi mnafiki wakati namuongoa na moto wa Mungu. Nikamwambia shehe, unafiki umeokota msikitini, huo ni wizi. Wallahi nilivyombana akaniambia Mwaipopo, mimi nakaa Mbagala. Nimekuja na unga unga.
Mipango yangu imekwama, nimetoka nyumbani, mke wangu ajue anapika nini. Hii 5,000 kaka, acha nipeleke nyumbani mama mtoto, mke wangu akale na mtoto. Sina. Huyu ningemuomba asingenipa. Nikamwambia hapana, ni kosa. Akaniambia hapana, sirudishi Mwaipopo. Liwalo na liwe. Mimi imani kaniingia, nilikuwa na 15,000 nikaingiza nikatoa 5,000, nikamwambia chukua hii 5, rudisha ile 5,000. Akaniangalia, akasema Mwaipopo nashukuru Mungu. Hii 5 na hii 5 10, akirudi kitu. Liwalo na liwe. Wallahi limeshanitokea pale msikitini Buguruni. Wizi 5 ya kupewa. Nini? Umasikini. Kuna kina mama wako mitaani humu wanauza paka miili yao kwa umasikini. Kuna kina dada wako mitaani humu hawaolewi, wana mashetani mahaba, wallahi kila wanachofanya kiendi paka anauza mwili, hatongozwi. Usiende kwa washirikina, paka mafuta haya kwa uwezo wa Mungu asubuhi na usiku. Hii chupa ni shilingi 20,000 tu. Tunatuma Omani, tumetuma sana hata leo. Tunatuma Marekani, Uingereza. Ukiwa nje ya nchi nipigie namba hizo za simu kwenye WhatsApp yako 0756361906, ndio hiyo kwenye WhatsApp yako. Ukiwa Dar es Salaam tufikie, tuko Magomeni, Magomeni Kagera. Njoo paka petrol station ya Oilcom. Tunafungua asubuhi saa 4 mpaka saa 11 jioni. Mikoani tunawatumia. Sasa dalili nizitaje chache kwa mtu aliyeathiriwa na shetani au mwenye uchawi. Lazima utakuwa na haya mambo. Yaani lazima uwe nayo. Dalili ya kwanza, unaota usiku unaingiliwa, unafanya tendo la ndoa unaingiliwa au unaingilia. Lazima. Dalili ya pili, ukiwa mchana kawaida hivi huna hisia tendo la ndoa. Dalili ya tatu, mumeo au mkeo akija huna hisia tendo la ndoa. Dalili ya nne ni kuhisi kwamba unaota usiku ndoto za kutisha. Dalili ya tano, unahisi kichwa kinakuwa kinauma sana, miguu inauma, mgongo unauma sana, ukitibiwa maradhi yaponi. Dalili nyingine ni kusikia vitu vinatembea mwilini na miguu kuwa inakufa ganzi. Dalili nyingine ni kuchukiwa na watu. Watu wanakuchukia tu bila sababu, hata ndugu wanakuchukia. Dalili nyingine wanakuita paka wewe mchawi na wakati sio mchawi. Dalili nyingine ni moyo wako kuona kwenda mbio pa, pa, wakipima pressure hamna na nini. Dalili nyingine unaweza kupata hata ukimwi, huu ukimwi kabisa, au kisukari au pressure, kumbe imetokana na shetani. Min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nas. Inakuja hiyo father. Kwa haya mambo yote usifikiri ni vitu vya kufanya mzaha. Usifanye mzaha. Ukiwa na ushirikina na uchawi na shetani, wallahi huwezi kupata maendeleo. Unaweza kuwa unauza biashara haitoki, ukipata hela haikai, hata upate milioni 10 haikai, wenzako wanajenga wana make 2,000 wewe hamna, unabaki tu ni historia, alikuwaga na hela, muda umekwisha. Paka meno anabaki mawili mdomoni kama kota pini za basikeli. Yote yamekwisha, inabaki tu mimi enzi zangu, enzi zako nini? Kaa utafakari. Usilolijua ni usiku wa giza. Hilo nataka nikueleze hivyo. Sasa jamani, la mwisho la kumalizia, mtu atakayehitaji atatupigia, mikoani tunatuma. Na naomba usiamanike kwanza kuanza nitupie chupa kaza, hapana, nipigie simu nieleze tatizo lako. Mimi nitakushauri tu. Sio lazima nikupe mafuta. Jambo lingine, jana tulizungumzia kuhusu viongozi wa dini kujitia kimbelembele kwamba wao ndio wana matamko ya kitaifa kuhusu nchi. Tukasema jamani, acheni hao mambo. Kiongozi wa dini kazi yake ni kuwafanya watu wamjue Mungu. Ukiona mtu kafanya maovu, muelekeze, kemea uovu, alafu toa njia mbadala ya kuepukana na ule uovu. Ndio kazi ya dini. Kama hataki, huna dola ya Kiislamu wala Kikristo, mwache, atakutana na Mungu. Mtu mwingine akasema, Mwaipopo vipi watu wanaiba hela? Wameiba, umewakamata? Kama kuna wezi, peleka TAKUKURU, pepa yoyote watamkamata, atapelekwa kotini. Tatizo lao mnafikiri kila anayesiwa mwizi basi ni mwizi. Hakuna dunia ya hivyo. Na niwaambieni tena, haki hapa duniani hakuna, haki iko kwa Mungu. Mnapoteza muda bure. Duniani kuna haki gani? Uliwahi kwenda jela ukakuta kuna tajiri kakaa jela? Gereza la Konga lina watu zaidi ya 2000. Kawaulize wale wote wa Konga 2000 mahabusu na wafungwa, 90% maskini. Labda utakuta matajiri wawili tu, na wao wana kesi kweli kweli zimeshindikana. Kwa brother, hata Marekani nenda, haki hapa hakuna. Wewe tenda mema, fanya biashara zako na shughuli zako, subiri haki kwa Mungu. Ukitaka haki kwa Waislamu tusimamishe kitabu cha Qur'an na Sunna. Kwa Wakristo wasimamishe Injili kama inawezekana, wahukumiane kwa kutumia Injili. Na haiwezekani kwa nchi ya Tanzania ya kisekula. Kwa hiyo kama mtu mwenye akili unajua dini, kuna maneno yana mipaka namna ya kuyasema. Nikasema kwamba kuna askofu mmoja akasema watawa wa Kikatoliki msiende kwenye Mikutano ya CCM, msivae nguo za CCM. Mimi sio msemaji wa CCM, wala hilo alinigusa aliniumizi, lakini nasema hivi kinidhamu nzuri tu ya kinchi. Si jambo zuri kuwazuia watu wasivae nguo za Chadema au nguo za CCM au za CUF. Si jambo zuri. Hii ni siasa, kila mmoja ana haki yake ya kupenda chama anachokitaka. Vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba. Kama wewe umesema hivyo na serikali ikisema hivi, watu wote wanaofanya kazi serikalini hatutaki kuona wamevaa misalaba wala rozari, wala zile picha za Bikira Maria, wala mtu anakuja ofisini ameshika msaafu, hatutaki. Serikali iseme. Na ni marufuku kiongozi wa kiserikali kwenda kufanya harambee za dini yoyote ya kanisa wala msikiti. Akibainika hivyo jela miezi 6. Itakuwa ni sawa? Itakuwa ni maoni kweli ya mtu mwenye upeo mzuri? Ndio maana serikali ikasema yenyewe haina dini, wenye dini ni sisi. Masuala ya dini yatakuwa nje na mamlaka ya serikali. Sasa kama serikali imejipambanua hivyo, bado iko sahihi. Bado iko sahihi. Na haya maneno ya kutuambia kwamba serikali inaua, serikali inaua, unaweza ukasema tu serikali. Hebu tuletee ushahidi. Mimi wanaenda kwa ushahidi bwana. Mimi sio bubusa. Mimi kuanzia standard 1 mpaka 7 wallahi sijawahi kushika namba ya 3. I'm a genius my friend. Nilikuwa ni 1 2 1 2. Kwa mimi sio kilaza kama unavyofikiri. Nimekwenda shule, Mungu kanijalia, dunia yangu naijua, dini yangu nimeisoma naijua. Sasa wewe nimetembea dunia naijua. Na ndio maana huwa ninaomba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Unaona habari hiyo mamangu? Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu nipe duniani sana. Sio nipe kesho akhera tu, kwanza tupe hapa na kesho katupe. Sasa ili tuijenge dunia lazima tujenge nidhamu ya kuheshimiana mama zangu. Mimi ni waheshimu na nyinyi mniheshimu. Tunapokwazana tuelezane kibinadamu. Kaka umetukwaza, dada mmenikwaza. Yakiisha yaishe, maisha endelee. Hivi vyama vinapita, nyinyi Chadema mmeikuta, imewakuta nyinyi mkiwa wakubwa ndio mkaingia.
Kweli kabisa.
Au sio bwana?
Ndio.
Lakini nchi mmezaliwa mmeikuta.
Naikuta.
Sasa ninyi mmebeba package ya Chadema tu kila siku Chadema. Bora tufie chama, ukifia chama utaenda peponi au motoni?
Hapana.
Unakwenda motoni.
Ndio.
Ukifia chama unakwenda motoni. Hata hiyo dini mama, kuna vigezo vya kufia dini. Sio kila jambo nafia dini utakwenda motoni.
Kweli.
Kwa mimi tunasema hapa kama Watanzania wazalendo, wapenda haki, wapenda amani, wa ukweli, nchi ya Tanzania ni nchi ya kuiga. Mungu uibariki Tanzania.
Amen.
Mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Dada, sijui kama una neno la mwisho au dada kama una neno la mwisho, nikuachie uzungumze kwa dakika mbili za kwa kama mnazo. Kama mmeshiba basi
Hapana. Tumeshiba, tunashukuru Mwenyezi Mungu
Tumeshiba na imani tumeelewana.
inshallah.
inshallah atufikishe hiyo tarehe.
Amina, amina.
Inshallah.
Amina. Mama zangu wanasema wameshiba maneno. Wanaomba tu Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya tarehe 29 tukapige okay, watu warudi nyumbani, mama aingie magogoni, maisha endelee.
Endelee. Maisha endelee. Azidi kupambana.
Azidi kupambana. Mama, tunataka mama utupambanie.
Tupambane.
Kama hivyo umesema ukipita bima ya afya tupate maradhi yasiyoambukiza haya watu, masukari, mapresha, makansa, Mungu atuepushe na maradhi.
Tupate.
Lakini tupate hizo bima. Mama amesema lingine, maiti Muhimbili hospitali yoyote marufuku kuilipisha.
Tumesikia.
Au sio bwana?
Tumesikia.
Ukienda umefiwa, toa maiti kazike. Hiyo pesa ya kulipa wakale wafiwa.
Kweli tumesikia hiyo.
Sikia na tunamwombea Mwenyezi Mungu akipita afanye kama alivyosema, na imani atafanya kwa sababu sio muongo.
Sasa na nyinyi Chadema mkajipange 2030, gombeni.
Amina, inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu tutagombea, akipatikana mgombea tutagombea.
Tutagombea.
Gombeni mama zangu, mtu asiwadanganyeni, uzeni sera, watu wakipenda tuwachagua.
Kweli kabisa.
Jamani tunawashukuru sana. Maneno kama nyama ya uge, unatafuna ukimeza unashindwa, kutema unashindwa. Mimi naomba tuishie hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.